Ya, mi naitwa Edi Mwangalaba, mi ni msaidizi wa kisheria katika wilaya hii ya Rungwe, lakini pia katika zoezi zima hili la uchaguzi wa serikali za mitaa, mimi ni mtoa elimu, mhamasishaji, lakini mwisho wa siku kama taasisi sisi ni waangalizi katika hili zoezi. Sasa hivi tumebakisha takribani siku 11 kuelekea tarehe 27 mwezi huu wa 11 kwa ajili ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Huu uchaguzi unajumuisha kuchagua viongozi wa vitongoji, vijiji, lakini pia mitaa kwa wale ambao wako katika mamlaka ya miji mikubwa. Sasa sisi kama Rungwe na Tanzania kwa ujumla tuna wajibu wa kikatiba, lakini pia ni kutimiza haki yetu ya kikatiba ili kuweza kuendeleza na kuhudhuria katika mchakato mzima wa uchaguzi hadi itakapofika siku ya uchaguzi. Leo ni tarehe 16. Nadhani tumebakisha siku 4 tu kwa ajili ya kuingia katika mchakato wa kampeni, na hizi kampeni zitaanza tarehe 20 kuishia tarehe 26. Sawa. Sasa tarehe 27 ndio itakuwa siku ya uchaguzi. Wananchi pamoja na kwa maana ya wapiga kura, lakini pia wapigiwa kura kwa maana ya wagombea, katika kipindi hiki cha kampeni ni kipindi ambacho vyama vya siasa pamoja na wagombea watakuwa wakinadi sera zao, lakini wakijinadi binafsi ni kitu gani ambacho wanaenda kukifanya kwa wananchi baada ya kuchaguliwa. Na tunawasihi sana wananchi wahudhurie katika hizi kampeni, ni muhimu sana kwao, ni muhimu kwa sababu hapo ndio wakati wa kumwassess au kuweza kumpima yule mgombea kwamba anafaa ama hafai. Tusiangalie sana habari za vyama. Chama kinaweza kikawa kizuri, lakini huyu mgombea akawa si mzuri. Kwa hiyo tubadilike, tusiangalie sana vyama. Kwa hiyo tukaangalia hawa wagombea wananadi sera zao, lakini pia wana uthubutu vipi, lakini pia ni kitu gani ambacho wanategemea watatutendea. Tukawaulize maswali, lakini pia tukawaulize ni kitu gani ambacho wamekiandaa, mpango kazi upi ambao wameuandaa kwa ajili ya kututumikia sisi wananchi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wananchi tuhudhurie hizi kampeni kwa utulivu, lakini pia kwa amani, kwa sababu hizi kampeni mpaka dakika hii ratiba imeshapelekwa kwa wasimamizi wasaidizi ngazi ya halmashauri, ratiba za kampeni za kila chama ambacho kitaenda kuweka mgombea. Lakini baada ya hapo hizi ratiba zitaenda kwa mkuu wa polisi wilaya kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu hizi kampeni tunategemea zianze kuanzia saa 2 kamili asubuhi na zitakuwa zikimalizika saa 12 kamili jioni. Kwa hiyo wananchi tuhakikishe kwamba tunafata hizo ratiba na tusiende nje ya hizo ratiba, kwa sababu kwenda nje ya hizo ratiba manake unaenda kinyume na sheria ya uchaguzi. Na wakati wa kampeni tunawasihi wananchi mtakaojitokeza, msiwe wafuasi wa kufuata vurugu, kufuata matusi, kufuata na vitu vyovyote vile vyenye kuashiria upotevu ama uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tukawe watulivu, na muda wa kampeni utakapoisha, basi turudi majumbani, tuache wao wagombea na vyama vyao warudi makwao. Itakapofika siku ya uchaguzi tarehe 27, kadhalika tujitokeze wote ambao tumejiandikisha, nenda katika kituo kile ulichojiandikisha, na ndipo kituo pia cha kupigia kura kitakapokuwepo.